Kutoka Morena Hotel Dodoma, tupo hapa kwenye Msumari wa Moto, na kama ilivyo kawaida Charles William nipo na Zungu na tupo na mbunge kutoka jimbo la Lupembe Njombe kule, na mbunge huyo bwana ni wakili pia. Kwa hiyo bwana Zungu anapenda sana kuuliza vitu vya kisheria. Kwa hiyo tutapata somo hapa kwa sababu bwana Edwin Enos Swale tupo naye hapa, mbunge wa jimbo la Lupembe, na tutafanya naye mazungumzo kwa dakika kadhaa tukizungumza mambo mbalimbali kuhusiana na nchi yetu, lakini pia kuhusiana na jimbo hili. Yeye ni mbunge ambaye ni mbunge mgeni, ameingia bungeni mwaka 2020, kwa hiyo ana mwaka mmoja na miezi michache hivi, na tunazungumza naye experience yake ya ubunge, lakini pia zamani alikuwepo mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Njombe. Yeye ni miongoni mwa watu ambao walipiga U-turn akaingia Chama cha Mapinduzi na akapitishwa. Sasa ana wenzake wengi waliofeli kwenye kura za maoni za CCM na kwenye chekeche la halmashauri kuu NEC. Watu wanashangaa kwa mtu ambaye alikuwa kiongozi wa Chadema kujiunga CCM, alafu anaingia kwenye mchakato wa CCM na anapenya, wakati hakuwa mbunge. Waliokuwa wabunge kabisa ambao wanakuwa wana mabavu ya kifedha kidogo na wanajulikana na wapiga kura walikwama wengi sana kwenye ule mchakato. We ulivukaje? Kwanza tuanzie hapo kwenye ulivyovukavuka.
Naam. Labda niseme tu kwamba nilivuka kwa sababu wananchi walinipa dhamana ya kuwaongoza, kwa sababu wananchi walikuwa na imani na mimi, wananchi walikuwa na imani na chama changu cha siasa cha CCM, wakanipa ridhaa. Lakini si hivyo tu, mimi nimeishi na wananchi kwa muda mrefu nikifanya kazi zangu za maendeleo na kazi zangu za kisheria. Kwa mimi nilikuwa ni zaidi ya mwanachama wa chama kingine cha siasa. Nilikuwa ni mwananchi zaidi kuliko mwanachama cha Chadema. Na hiyo ndio tafsiri pekee pengine na wenzangu wengine ambao walishindwa baada ya kuja kuhama chama. Mimi nilikuwa nikisimamia maslahi ya nchi, sikuwa nasimamia maslahi ya chama cha upinzani. Na ndio maana nilishinda kwenye kura za maoni.
Kwenye kura za maoni za wale wajumbe wa CCM, wewe hukutumia nguvu kubwa kujulikana kwao, yani walikuwa wanakujua au ulitumia muda hivi kujitambulisha? Struggle kwako ilikuwa wapi? Ilikuwa kwenye kujitambulisha au ilikuwa kwenye kujenga hoja ukumbini? Na wewe ulishinda kabla ya kujinadi au baada ya kujinadi? Kwa sababu kuna watu wanakwambia mi bwana nilimaliza shughuli zangu kabla ya kuingia kwenye ukumbi wa kuomba kura, kwa maana nilishaomba kura nikamaliza.
Labda niseme hivi. Mimi kwa tafsiri ya kisiasa, wananchi wa jimbo la Lupembe walinifahamu miaka mingi kabla ya mwaka 2020, kwa sababu nimekuwa nikiishi nao. Mimi niliishi falsafa ya Mwalimu Nyerere kwamba ukipata elimu ni kama mtu aliyetumwa na kijiji kwenda kutafuta chakula mbali, unapaswa kurudi kuwasaidia wanakijiji wenzako. Kwa mimi ni wakati nasoma shule, wakati wote nilikuwa nikirejea nyumbani kufanya kazi na wananchi. Nilipohitimu chuo kikuu cha Dar es Salaam, nilirejea Lupembe mwaka 2013 kwa mfano, kwenda 2014. Jambo la kushangaza, mimi nilikuwa mjumbe wa baraza la katiba la wilaya nikichaguliwa kwenye ngazi ya kijiji nilikozaliwa. Hakuna mwanafunzi wa chuo kikuu aliyethubutu kwenda kuwa mjumbe wa baraza kwa kuchaguliwa kwenye kijiji. Mimi nilikwenda nikapigiwa kura. Kwa mimi nilikuwa naishi na wananchi, na ndio utofauti wangu mimi na wanasiasa wengine ambao wanafanya siasa za kurukaruka.
Sasa kama ulikuwa unaishi na wananchi, hata ungekuwa Chadema si ungechaguliwa? Kitu gani kakufanya uende CCM? Maana wananchi wakikukubali, wanakukubali wewe kama wewe, haijalishi uko CCM, upo Chadema, upo ACT.
Naam, kwa mfumo wa nchi yetu ya Afrika, wananchi wetu wanachagua mambo mawili. Jambo la kwanza, wanamwamini mgombea. Lakini jambo la pili, wanaamini sera na falsafa za chama chake. Kwa hiyo mambo yote mawili ni lazima yafanyike kwa wakati mmoja. Kwa kuna wakati kama wanakuamini wewe tu, hawakiamini chama chako, wanaweza pia wasikuchague. Na kuna wakati pia kama wanakiamini chama chako, lakini wewe hawakuamini, wanaweza pia wasikuchague. Kwa ni lazima mambo yote mawili yaende kwa wakati mmoja. Uwe kwanza unaaminika, lakini pili wakiamini chama chako. Kwa mimi niligundua kwamba wananchi wananiamini mimi, lakini hawakiamini chama changu. Yes.
Kutokuaminika kwa chama chako kwa maana ya Chadema kunaweza kuwa kunatokana na nini? Kwa sababu Sehemu zingine wabunge wa Chadema wameaminika mara kadhaa na kuchaguliwa na wananchi. Kwa nini Lupembe tu wawe hawakiamini Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema?
Nitarudia hilo kwamba ni lazima kwanza watu wakiamini chama, halafu pili wamwamini mgombea mwenyewe. Kwa kwenye maeneo ambayo inatokea mbunge wa chama kingine ameshinda, inawezekana hayo maeneo viongozi wa Chama cha Mapinduzi kwenye maeneo hayo hawajatenda vema kwenye chama hicho cha Mapinduzi. Lakini kama Chama cha Mapinduzi kimesimamia ilani yake vizuri kwenye eneo hilo na viongozi wake wana imani kubwa au wanaaminiwa na wananchi wa maeneo hayo, hakuna namna chama kingine kinaweza kushinda. Na ukumbuke vyama vya upinzani vingi vya Afrika huwa havina sera, huwa vinategemea makosa ya Chama cha Mapinduzi kupata madaraka. Kwa Chama cha Mapinduzi kikitekeleza ilani yake vizuri, ni vigumu sana chama cha upinzani Afrika kushika dola ama kushinda kwenye eneo lolote lile la kiutawala.
Na wakati upo Chadema, ni kweli CCM walikuwa wanaibiaga kura?
Kwamba
Wakati wewe ni mwanachama wa Chadema, ni kweli CCM walikuwa wanawaibiaga kura? Maana wanalalamika watu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika baadhi ya chaguzi kwamba hapa tumeshinda, tunaibiwa kura, hususa pia ni uchaguzi wa mwaka 2020 ambao kwa mujibu wao kuwa huru na wa haki. Sasa nataka unipe historia, wakati upo Chadema, ni kweli mlikuwa mnaibiwa kura na Chama cha Mapinduzi?
mimi nitakueleza jambo ambalo ni jambo la kweli, na hili naomba Watanzania wengi walijue. Tuhuma za chama cha upinzani kuibiwa kura ni malalamiko ya vyama vingi vya kidemokrasia Afrika na duniani. Mimi nitasema kwa uzoefu mdogo kwa ajili ya Chama cha Demokrasia kwa Tanzania. Mimi kwa ufahamu wangu, kwenye maeneo mengi ya kupigia kura wakati wa chaguzi, Chama cha Demokrasia huwa hakina mawakala. Na hata leo hii ukiuliza viongozi wa Chadema wakwambie walipata kura ngapi kwenye kata gani, hawajui. Walipata kura ngapi za mgombea wa urais hawajui. Lakini ni rahisi kusema tumeibiwa kura ambazo hawajui ni kiasi gani wameibiwa. Kwa hiyo huwa ni tuhuma ya kuwapatia matumaini wanachama kwamba tumeibiwa, ili wafuasi wasipotee kuendelea kuunga mkono chama husika. Ni jambo la kawaida.
Lakini malalamiko yao ni kwamba mawakala wanaopelekwa wanazuiwa kuingia vituoni na wanaoingia vituoni wanatolewa nje kwa sababu mbalimbali na kuacha mawakala wa CCM na vyama vingine ambavyo ni rafiki kwa CCM. Hayo ndo malalamiko yao kwamba mawakala kuzuiwa, mawakala kunyimwa
Ndio.
Fitina, figisu.
fomu za utambulisho, mawakala kutolewa vituoni.
Mimi nitajibu hilo. Ni sawasawa na malalamiko ya kusema upinzani unaibiwa ushindi, wakati kuna maeneo mengine chama kimeshinda. Kwa mfano mwaka 2020 jimbo la Nkasi kuna mbunge wa Chadema ameshinda, tena ni mtoto wa kike Aida Khenani ameshinda kwenye jimbo.
Aida.
Hivyo hivyo hata kwenye swala la mawakala, mimi nafahamu mfumo wa Chadema kwenye maeneo ya ngazi ya chini, usimamizi na ufuatiliaji wake uko kwa kiwango kidogo sana. Kwa mawakala wale wanajitafuta wenyewe, utaratibu wa kuratibu barua zao za kwenda kwenye vituo, usimamizi wake hakuna. Kwa mara nyingi wanajikuta wanaangukia kwenye makosa ya kitaratibu za kiuchaguzi. Na ndio maana hata kwenye chaguzi mkuu wagombea wengi wa upinzani huwa wanaenguliwa. Maeneo mengi wanafanya makosa ya kujaza fomu kwa sababu ya usimamizi. Chama cha Mapinduzi kwa sababu ya ukubwa wake na mfumo wake ambao kina wanasheria wengi, kina wataalamu wengi, fomu ya Chama cha Mapinduzi haiwezi kujazwa na kurejeshwa bila kupita zaidi ya mikono mitatu minne mitano. Unakoseaje katika utaratibu huo? Lakini vyama vingine mgombea yuko peke yake, yeye na mkewe, anajaza fomu. Kwa nini asikosee?
Bwana, tupo na Edwin Enos Swalle na huyu ni mbunge wa jimbo la Lupembe kule Njombe, lakini pia ni wakili wa Mahakama Kuu. Ni active advocate kabisa. Na sijui kesi yako recently ambayo umeenda mahakamani ni ipi, au baada ya ubunge uwakili mahakamani umepunguza kidogo?
Naam, nakwenda kwenye kesi mara nyingi nikipata nafasi, lakini kwa maadili ya kiuwakili siwezi kusema ni kesi ya nani naiendesha leo, kwa sababu kesi ni kesi ya mteja, na mimi kama wakili na kiapo cha kazi ya uwakili. Kwa hiyo siwezi kutaja ni kesi gani, lakini nikipata nafasi naendelea kusaidia wananchi wa Tanzania kwenye kesi mbalimbali. Ndio.
Kwenye masuala ya kisheria sasa hivi kuna mjadala wa mahitaji ya katiba mpya.
Na mahitaji ya katiba mpya yanaelezwa kwenye maeneo mengi sana.
Ndio.
We ni mwanasheria na ni wakili, unadhani kama tunatakiwa kubadili katiba ni maeneo yapi ambayo kiukweli ukiyatazama we mwenyewe unaona hapa na hapa na hapa na hapa kuna haja ya kuzungumza, tuangalie tunabadilishaje, kwa sababu aidha hayaendani na mahitaji ya sasa au yanahitaji kuboreshwa zaidi kwenye katiba yetu?
Ndio. Naam, labda niseme kwa mtazamo wangu wa kisheria kama ulivyoniuliza, na mimi nimesoma sheria, nimesoma katiba. Katiba kwa tafsiri yake ni chombo kilicho hai. Katiba inaishi. Katiba ni kama inapumua, kwa sababu iko hai, ndio inaendesha maisha ya watu ya kila siku. Na kwa sababu ya sifa ya kuwa na uhai, hakuna katiba duniani itafika siku ikawa imetosheleza mahitaji yake yote. Wakati wote katiba ingehitaji kufanyiwa marekebisho, kwa sababu watu wanazaliwa, mahitaji yanaongezeka, mifumo inaboreshwa. Lakini katiba huwa hatubadili kila siku unapoamka tu. Baada ya muda fulani marekebisho huweza kufanyika. Na hilo liko wazi sana. Na ndio maana kwenye katiba yetu sisi tangu mwaka 77 imeshafanyiwa mabadiliko mengi ya kimfumo kadri mahitaji yanavyotaka. Kwa ukiniuliza mimi katiba inahitaji nini kwa sasa hivi? Katiba inahitaji mambo mengi tu. Pengine wananchi wangehitaji kujadili upya mfumo wao wa huduma za maji. Pengine wananchi wangehitaji kujadili upya mfumo wao wa kiuchaguzi. Pengine wananchi wangehitaji kujadili upya mfumo wao wa utoaji wa huduma za afya na kadhalika. Sasa ni wakati gani inahitajika? Ni mpaka wananchi wenyewe watakapoamua kwamba leo tunabadili katiba. Ndio.
Sasa hivi mjadala upo, wananchi wanahitaji katiba kwa sababu wananchi wenyewe ni pamoja na hawa wa vyama vya upinzani.
Ndio.
Profesa Lipumba anasema katiba mpya inahitajika, Freeman Mbowe anasema katiba mpya inahitajika, Mama Samia mwenyewe anasema katiba mpya si jambo baya, lakini apewe muda. Kwa hiyo mjadala tayari umeanza wa kwamba tunahitaji katiba mpya.
Ndio. Ndio.
Ishu inakuja tu ni lini tuipate.
Ndio.
Kwa wewe unavyoona ni maeneo yapi ya katiba ambayo tunatakiwa tuyaboreshe?
Mimi kwa mtazamo wangu, no, mimi ninavyoona, kwa sababu katiba kama nilivyosema inaishi.
Au wewe hauoni? Kwa mtazamo wako unaona tuko vizuri kabisa kwenye katiba? Ndio.
Katiba ni kitu cha muda mrefu. Kwa mtazamo wangu mimi, na nafikiri tunayo rasimu ambayo ilikuwa imependekezwa na tume ya Jaji Warioba. Na mimi kama nilivyokuambia nilishiriki. Mimi sio tu nilikuwa mtazamaji. Mimi kwenye maoni ya katiba ya Jaji Warioba ina mwandiko wangu mle ndani, kwa sababu nilishiriki nikiwa wakati huo nikiwa niko Chama cha Mapinduzi.
Wakati ukiwa Chadema.
Nilishiriki sawa sawa kutoa maoni vizuri sana. Kwa hiyo kuna mambo mengi tuliyasema mle. Miongoni mwa mambo ambayo yalizungumzwa kwenye katiba yetu ilikuwa ni pamoja na kutengeneza upya tunu za taifa tunazohitaji kuwa nazo. Lakini pia wako watu walizungumza kuhusu falsafa ya taifa letu au itikadi ya taifa letu. Je, tunapaswa kuendelea na itikadi yetu ya ujamaa au tuende kwenye itikadi nyingine kama taifa? Hilo jambo lilizungumzwa. Lakini pia wananchi walizungumza kuhusu mfumo wa kimadaraka jinsi ulivyo, kwa maana ya ngazi ya rais, muhimili wa mahakama na muhimili wa bunge, kwa namna ambavyo viongozi wake wanapaswa kupatikana. Wako watu walipendekeza, kwa mfano majaji, kwa pengine wangekuwa wanafanyiwa interview kama ambavyo inafanywa nchi kama za Afrika Kusini na maeneo mengine au Kenya. Hapa kwetu hatufanyi hivyo. Wako watu walikuwa na maoni hayo. Kwa maoni yako mengi mle ndani. Kwa mimi kama mwananchi pekee na lakini kama pia mbunge vile vile, ninadhani wakati ukifika wananchi wana nafasi kubwa ya kusema mambo gani wangependa yarekebishwe. Na huo ndio ambao mimi nadhani ndio mtazamo sahihi.
Hujaona umuhimu wa kile ambacho wanakiita kuwe na tume huru ya uchaguzi, kwa sababu wakurugenzi ndio wanasimamia matokeo na wanateuliwa na rais. Hivyo hivyo mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi anateuliwa na rais, na saa nyingine rais unakuta naye ni mshindani katika uchaguzi. Yaani sawa sawa na football, refa unamchagua wewe alafu unaenda kushindana na mtu afu refa wewe ndio umemteua. Sasa wanahisi hapo kunawezekana kwa kuna mazingira ya shinikizo kwa namna moja ama nyingine. Huoni umuhimu hapo?
Ndio, kumekuwa na hoja hiyo, na hata juzi Mheshimiwa Rais ameendesha kikao cha jukwaa la siasa la vyama vya siasa nchini. Kati ya hoja wamekubaliana ni kwenda mapema kujadili marekebisho ya tume ya uchaguzi. Huo mjadala unaendelea.
Hasa kwamba katiba, kwamba hawa wasimamizi wa uchaguzi wako huru ama hawako huru, ni mjadala wa pande mbili. Ukimkuta mbunge wa Chama cha Mapinduzi aliyeshindwa uchaguzi kwenye kata au aliyeshindwa uchaguzi kwenye jimbo, atakwambia tume haikunitendea haki, tume haikuwa huru dhidi yangu. Ukimkuta mgombea wa chama cha upinzani aliyeshindwa uchaguzi kwenye kata au kwenye jimbo, atakwambia tume haijanitendea haki. Lakini ni rahisi zaidi kusema kumteua msimamizi wa uchaguzi anayeteuliwa na mgombea mojawapo, kuna nafasi kubwa ya tuhuma kuwa ni kweli kwamba kuna haki haijatendeka, kwa sababu inaonekana kwamba huyu kateuliwa na fulani. Lakini wakati mwingine unaweza ukamteua mtu asitende haki dhidi yako pia vile vile. Kwa hiyo mtu kuteuliwa na rais tu sio sababu pekee kwamba atende haki. Anaweza akateuliwa na mheshimiwa rais bado asitende haki kwa aliyemteua. Tulishuhudia mwaka jana kwa mfano maeneo mengi mwaka 2015 Mheshimiwa marehemu Magufuli alipoteza kwenye majimbo mengi sana kwenye kura. Tume ilikuwa ni hii, kwa nini alishindwa? Kwa hiyo hoja hii na yenyewe inahitaji mjadala kwamba tume ya uchaguzi kuwa huru pekee haitakuwa tiba ya kusaidia mtu fulani kupata madaraka.
Tiba ni nini sasa kama tume muundo wake? Kwa sababu hoja za wengi ni kwamba muundo wa tume unazua mashaka hata kabla ya kura kupigwa. Yaani kabla ya kuingia kwenye uchaguzi tayari mtu anakuwa na mashaka kwamba mteule wa rais, rais ambaye ni mwenyekiti wa CCM, mwenyekiti wa CCM ambaye anawagombea wa CCM nchi nzima, ndo anaenda kumteua mtu anayesimamia hizo chaguzi za wana CCM dhidi ya vyama vingine.
Wasiwasi.
Kwa hiyo inazua mashaka hata kabla ya kujua ametendewa haki au la. Watu walikuwa wanaona tuondoe kwanza mashaka kabla ya uchaguzi, alafu tukienda kwenye uchaguzi tunaweza tukajadili vingine, lakini tukiwa hatuna mashaka ya kabla ya uchaguzi ambayo yanaibuka kutokana na muundo wetu wa tume jinsi ulivyo. Wewe unaonaje hili?
Kwenye mashaka mimi nakubali. Kwenye mashaka, watu kuwa na mashaka katika namna ambavyo uteuzi unafanyika wa viongozi wa tume ya uchaguzi. Mashaka ni jambo linalotegemewa kuwepo. Hata kama ungekuwa wewe, kama unakwenda kucheza mpira, kwenye mpira ambao mpinzani wako wa pili ndio aliyemteua refa, sawa, na pengine kwa sifa ambazo wewe hujui ambazo amezitumia, lazima utakuwa na mashaka. Sasa mashaka hayo sio lazima refa apendelee upande uliomteua. Inaweza kutokea, lakini sio wakati wote, kama ambavyo nimetoa mifano kadhaa hapa. Lakini kama ambavyo Mheshimiwa Mizengo Pinda amesema, jambo hili la tume ya uchaguzi, kwa sababu kuna watu wanalo mashaka nayo kubwa kwamba pengine kuna hujuma zinafanyika, ni vema pande zote zikazungumza ili pengine tume ya uchaguzi iundwe kwa namna ambavyo watu watadhani inaweza kuwa inatenda haki zaidi ambavyo ilivyo sasa hivi. Na mimi nadhani hilo ni jambo jema kwamba watu wakishakubaliana, Zanzibar ilishafanyika mwaka 2010 wakaunda tume ambayo ilikuwa kila chama kina watu mle ndani, lakini bado upinzani ulishindwa Zanzibar. Kwa hata hapa ndio maana mimi nimesema tume pekee kuwa huru sio turufu ya upande fulani kushika madaraka. Kuna mambo mengi yanatakiwa. Ni bahati mbaya hapa kwa tume inasemwa kana kwamba ikiwekwa tume nyingine basi Swalle atashinda kwenye nafasi fulani. Sio kweli. Tume itabaki kuwa tume na wajibu wa mwanasiasa utabaki kuwa wajibu wa mwanasiasa.
Na huo uchaguzi ambao umeutolea mfano 2015, tukibaki katika hayo masuala, unafikiri ni kwa nini inakuwa ngumu ama lazima kutokee shinikizo pale ambapo mpinzani anashinda sehemu? Kunaweza kuwa kuna ucheleweshaji wa kutangazwa kwa matokeo, lakini pale ambapo CCM anashinda mambo yanakuwa yanaenda vizuri. Kwa nini pale ambapo anashinda mpinzani matokeo huwa yanatangazwa kwa mbinde kwa baadhi ya maeneo ukilinganisha na pale ambapo anashinda mshindi wa CCM?
Labda ungetoa mifano ni wapi ambako
Ipo, ishawahi kutokea hata tukizungumzia uchaguzi wa mwaka 2015 Kawe kwa Halima Mdee, Kinondoni, hata Arusha mjini pia kwa Godbless Lema katika uchaguzi wa marudio mara baada ya kufa kwa mgombea wa ACT, na baadhi ya maeneo hata katika chaguzi ndogo tu za udiwani, mara nyingi wanaposhinda wapinzani huwa ni ngumu kutangazwa mpaka litokee shinikizo watu wa nini nini zile, lakini CCM pale ambapo wanashinda mambo yanaenda vizuri kabisa.
ndio
Kwa nini wapinzani wakishinda katika baadhi ya maeneo kunakuwa kuna ugumu wa kutangazwa? Na wewe ulikuwa mpinzani unafahamu.
Sawa. Na bahati mbaya sana unazungumza tu wakishinda wapinzani, lakini hata kuna maeneo CCM wanashinda na wenyewe Wanatangazwa kwa mbinde. Wanatangazwa kwa mbinde vipi?
Kweli? Eneo lipi kaka?
Nakwambia kweli. Nitakupa mfano mimi wa maeneo kadhaa.
CCM hao
Nitakupa mfano.
Watangazwe kwa mbinde wakishinda.
walitangazwa kwa mbinde kabisa.
Ndio, mfano kuna uchaguzi mdogo mwaka 2018 ama 17 ulifanyika Tunduma kule kwenye kata moja wapo hapo alikuwa anaongoza wakati ule Bwana Silinde David akiwa mbunge. Momba nadhani somewhere. Kwenye uchaguzi huu wa mgombea wa CCM alitangazwa akiwa kwenye gari ya polisi, ndio anatangazwa kuwa mshindi. Kuna kwenyewe mshindi wa CCM alitangazwa kwa mbinde. Kwa hiyo kama ni mbinde hiyo, lakini nijibu swali la msingi. Kwa nini uchaguzi, kwa nini matokeo yanachelewa kutangazwa kwenye baadhi ya majimbo? Sababu kubwa mara nyingi huwa ni jiografia ya jimbo lenyewe na jinsi ambavyo wasimamizi wa uchaguzi walijipanga kwenye ukusanyaji wa matokeo kwenda kwenye kituo cha mwisho. Hiyo ni sababu kubwa sana. Kwa hiyo msimamizi mkuu wa uchaguzi, umakini wake, uwajibikaji wake, alivyopanga timu yake kwenye vituo vya uchaguzi na urahisi wa kusogeza matokeo kwenye kituo cha mwisho na kuyakamilisha. Halafu cha pili, ubishani wa pande mbili kwenye uchaguzi huo. Huwa kuna wakati matokeo mnahesabia zaidi ya mara tatu, watu mnabishana, lazima mtachelewa tu. Kwa ziko sababu nyingi, kwa sababu pekee sio kwa sababu kashinda wa chama gani. Nadhani hiyo sababu sio kweli. Kuna fakta nyingine nyingi ambazo wasimamizi wa maeneo pengine watakuwa na majibu makubwa zaidi ya kuzungumza, lakini kwa ujumla wake ni hivi. Mimi kwa mfano, mimi ndani ya jimbo langu mimi huwezi kutangazwa chini ya siku mbili tatu, haiwezekani. Jimbo limekaa na jiografia mbaya sana, hasa mpaka matokeo ya mwishoni yafike mwishoni, lazima ufike siku ya tatu. Yes.
Bwana, tunazungumza na Edwin Swalle au unaweza ukamwita Edwin Enos Swalle, mbunge wa jimbo la Lupembe kule Njombe, ambaye pia ni wakili wa Mahakama Kuu na anazungumza na sisi masuala kadhaa hapa. Tumepita naye kwenye masuala ya katiba, hitaji la katiba mpya, hitaji la tume huru ya uchaguzi, lakini tunapata mapumziko mafupi kutoka hapa Morena Hotel. Charles William Nazungu tuko hapa. Tukipumzika, tunavyorudi tutazungumza naye kuhusiana na masuala kadhaa yakiwemo yale ya jimbo la Lupembe, lakini mambo ya bunge linavyoendelea sasa hivi. Kuna watu wana maneno nalo na atatuambia yeye ana neno nalo au ana neno nalo.
Sawa.
Huu ni msumari wa moto. Huu ni msumari wa moto.
Yes, tumerejea hapa bwana Charles William Nazungu, tupo kwenye msumari wa moto kama kawaida, na mazungumzo yetu na mbunge Edwin Swalle yanaendelea hapa Morena Hotel. Tulikuwa tumeanza hapa na mazungumzo ya Bashraf. Bwana Zungu, najua bado ana mambo mengi na wewe bwana.
Ndio.
Lakini mimi nikurejeshe kwenye hotuba yako ya kwanza kabisa wakati umepata nafasi ya kuchangia bungeni.
Ndio.
Ulianza kuzungumzia pamoja na mambo mengine, lakini ulizungumza masuala ya kilimo na mazao ya kimkakati. Ile ikanipa picha kwamba labda uchumi wa jimbo lako unategemea zaidi masuala ya kilimo. Kilimo ndio roho ya uchumi wa wananchi wa jimbo la Lupembe.
Naam, ni kweli, na nimesema bungeni mara kadhaa kwamba mimi jimbo la Lupembe ni jimbo la vijijini. Kwa 95% ya wananchi wangu wanategemea kilimo, na wengi wana mazao ya kilimo. Ni mazao machache ya biashara kama miti ya mbao, chai, kahawa na kadhalika. Kwa hiyo mimi kwangu kilimo ni kitu muhimu sana. Yes, na yako mazao kule ambayo,
Na ni kilimo kipi hasa ambacho kinafanyika Lupembe?
naam, kama nilivyosema, tarafa moja kubwa sana ya wananchi wanafanya kilimo cha zao la biashara, zao la chai ambalo linaingizia fedha nyingi sana serikali yetu ya Tanzania. Lakini pia kuna mazao ya miti ambazo zinanunuliwa sana ndani ya nchi na nje ya nchi. Lakini yako maeneo pia machache watu wanalima mazao ya kahawa, na yenyewe pia ni kilimo ambacho wakulima wengi wanalima kwenye maeneo kadha wa kadha. Zaidi ya hayo tunayo mazao mengine ya biashara kama matunda, parachichi wanalima sana wananchi wa Lupembe, lakini pia wanalima sana ndizi, wanalima sana nanasi, Wanalima sana viazi, wanalima sana maharage, mahindi wanalima sana, pamoja na soya wanalima sana.
Mm. Mhm.
Ndio.
Changamoto kubwa ni nini? Ni kwamba hawana zana za kilimo za kuwawezesha kulima kwa ukubwa zaidi ili waweze kufanya biashara kubwa, au changamoto ni soko?
Nilivyokuwa naingia bungeni kulikuwa na changamoto mbili kubwa. Changamoto ya kwanza ilikuwa ni soko, hasa kwenye zao la chai na zao la mahindi. Lakini la pili ilikuwa ni miundombinu ya barabara. Unajua vijijini mara nyingi barabara ndio changamoto kubwa kwa ajili ya usafirishaji wa bidhaa za wananchi. Kwa hayo mambo mawili yalikuwa ndio ajenda muhimu kwangu, nikijaribu kusukuma zipate masikio ya serikali. Ni bahati nzuri kwamba serikali yetu kwa muda huu wa miaka miwili iliyopita, serikali imefanya kazi kubwa sana kujaribu kujibu kilio ambacho kimekuwa cha muda mrefu.
Mm. Mm.
Kwa kumekuwa kuna fedha nyingi ambazo Mheshimiwa Rais ametupatia. Tumefungua barabara nyingi sana za vijijini, kwenda kwenye mashamba ya chai, kwenye mashamba ya miti.
Mm.
Tupata fedha nyingi sana, zaidi ya bilioni 1.5 tumepata kule.
Kwa taarifa kwamba Lupembe kuna barabara zilizoahidiwa tangu awamu ya kwanza ya Dr. John Pombe Magufuli mpaka akarudi awamu ya pili na mpaka sasa hivi bado hazijatengenezwa licha ya kwamba ahadi ilitoka zaidi ya miaka 5 iliyopita.
Ndio.
Taarifa hizi inawezekana sio za kweli.
Ndio maana bado nilikuwa ninaeleza kwamba tumefungua barabara nyingi za vijijini za wananchi kwa kujenga kiwango cha kokoto.
Mhm. Mm.
Lakini tunayo barabara kubwa inayotoka Njombe mjini kuunganisha mkoa wa Morogoro. Hii ni barabara ambayo ni ya TANROADS. Kwa kila mwaka inatengenezwa kwa kokoto. Lakini kilio cha wananchi kimekuwa sasa itengenezwe kwa kiwango cha lami. Kwa hii ndio kero ya muda mrefu ambayo haijapata majibu ya serikali.
Mm.
Lakini kumeshakuwa na hatua kadhaa. Serikali imeshafanya usanifu mpaka Morogoro. Kwenye bajeti ya mwaka jana serikali imetenga fedha nyingine kurudia usanifu, wanaita redesigning, ili kupata gharama halisi za wakati huu. Kwa tunaamini pengine bajeti ya mwaka huu inaweza ikaingia kwenye mpango wa kuanza ujenzi wa kiwango cha lami.
Mhm.
Lakini inapitika na magari yanapita wakati wote, kwa sababu fedha za kujenga barabara kwa kiwango cha changalawe tulipata kutoka mfuko wa serikali.
Mhm.
Ndio.
Mi nataka nikurudishe kidogo, unisaidie baadhi ya vitu hapa vya muhimu tu.
Ndio.
Ni tabia gani, kwa sababu si umekaa upinzani kwa muda, hebu niambie ni tabia gani ambazo unafikiri upinzani wanazifanya ama ambazo wanazo, ambazo tabia hizo zitawachelewesha sana wao kuwa chama dola ama kushika nchi hii.
Ndio. Ndio.
Wanasema wana tabia moja mbili tatu ambazo wanazifanya ambazo nadhani hizi tabia zinawachelewesha sana Chadema na vyama vingine vya upinzani kushika nchi.
Swali zuri. Na hilo jambo nimezungumza mara nyingi. Jambo litakalo wachelewesha na pengine likawafanya wasikamate dola kabisa vyama vya upinzani ni kwa sababu hakuna ajenda mahususi ya kudumu wanayoiuza kwa wananchi. Upinzani wa Tanzania unategemea kuimarika kwa CCM kufanya makosa. Kwa hiyo CCM tukifanya vizuri, upinzani hakuna hoja tena. Na ndio maana tangu serikali ya awamu ya tano ilivyoingia, ulisikia kelele nyingi za wapinzani ambao walikuwa wanahama, wanasema tunaunga mkono juhudi nzuri za Mheshimiwa Rais. Tafsiri yake ni nini? Alikuwa anajibu hoja za upinzani ambazo zilikuwa hazishughulikiwi. Masuala ya ufisadi, unakumbuka kati ya mambo yalijenga upinzani kwenye nchi hii ilikuwa ni ajenda ya ufisadi. Ajenda ambayo awamu ya tano na hii awamu ya sita wameshughulikia vizuri sana ajenda hiyo. Watu walikamatwa wakawekwa ndani, wakafilisiwa mali. Kwa hiyo upinzani automatically ukawa hauna ajenda tena.
Mm.
Kwa wakabaki wamedua. Hicho ni kitu cha kwanza ambacho kitafanya upinzani uchelewe sana kushika dola. Lakini jambo la pili, upinzani wenyewe hawaaminiani. Hakuna mahali upinzani wamewahi kufanya siasa ya kuaminiana kwa muda mrefu. Hata ukiwaambia waungane leo wafanye siasa ya pamoja, vyama vya upinzani hawawezi kufanya jambo hilo. Ndio maana utakuta hata muda huu hapa sasa hivi wametofautiana. Wako wapinzani wanasema tuanze na tume ya uchaguzi, wako wengine wanasema hapana, tudai katiba yote kwanza. Kwa hawana ajenda ya pamoja.
Mhm.
Katika mazingira hayo utashikaje dola?
Mm.
Lakini jambo la tatu, kwenye vyama vya upinzani, mimi nimewahi kupita huko, nimeona yako maeneo wananchi waliwaamini upinzani wakapatia madaraka, na mimi nilishuhudia madiwani, wenye viti wa serikali za mitaa au wa vijiji wakawaamini wabunge baadhi ya maeneo, wakafanya vibaya sana. Mimi nimeshuhudia kuna viongozi wa vijiji wamekimbia na michango ya wananchi mpaka wamehama na makazi mpaka leo.
Mm.
Hayo maeneo ukiwaambia wananchi wawaamini tena watu hawawezi wakawaamini. Kwa hiyo sisi kwenye sheria tunasema when you come to equity, come with clean hands.
Mm.
Yaani unapokuja kudai haki uje ukiwa safi. Kwa yako maeneo wananchi wamesha testi kusema hawa upinzani na wenyewe wakipata fursa wanakuwa ni wale wale.
Mm.
Na kuna wakati Baba Pengo, Askofu Pengo, aliwahi waambia watu kwamba kuna watu wanapiga kelele sana wakiwa upinzani kwa sababu hawajapata fursa ya kutawala.
Mm.
Kwa kinachowaumiza sio shida za wananchi, lakini kwa sababu wao hawajapata nafasi ya kutawala. Na ndio maana yako majimbo mengi ya wapinzani wamekaa miaka 5, miaka 10, hata ofisi ya chama hawajajenga.
Mm.
Hakuna ambacho wamefanya mpaka wametoka miaka 5. Kwa hiyo wananchi wameanza kujua hii. Kwa mimi ukiniuliza mimi, kwa jinsi vyama vyetu vinavyofanya kazi kwa msimu vikitegemea makosa ya CCM, yani unakuwa mchezo wa fisi kwamba namtazama binadamu mkono wake kama utaanguka aweze kuokota, upinzani utachelewa sana.
Dr. John Pombe Magufuli alipoingia madarakani alikuta sheria na nadhani ni sheria namba 5 ya mwaka 1992, sheria ya vyama vya siasa, ambayo ilikuwa inaruhusu viongozi wa vyama vya siasa kufanya mikutano ya hadhara popote pale ndani ya nchi yao.
Ndio.
Lakini alikuta katiba ya Tanzania nadhani ibara ya 20 inaruhusu watu kukusanyika kwa dhumuni lolote na kufanya shughuli zao.
Ndio, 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 ndio. Ndio.
Na ameikuta sheria ya polisi na polisi wasaidizi inawapa mamlaka polisi kushughulikia masuala ya mikutano na kuilinda mikutano ambayo wamepewa taarifa kwamba ipo.
Ndio.
Lakini yeye akasema hii mikutano ni marufuku, ifanyike kwenye majimbo tu, na kwenye jimbo hilo afanye mbunge wa eneo hilo au diwani wa kata husika tu, na asiende nje ya jimbo lake. Na siasa na mikutano hii ni marufuku mpaka 2020.
Ndio.
We ni mwanasheria, Dr. John Pombe Magufuli alifanya kosa hili ambalo linapingana na hizi sheria zote tulizozitaja pamoja na katiba inayoruhusu hivyo vitu.
Ndio.
Yeye akasema mpaka 2020. Unadhani hakushauriwa vizuri na wanasheria ambao walikuwa wanamzunguka?
Kwanza mimi niseme jambo moja, na mimi nilishangaa sana kwamba sheria zetu ambazo tunazo sisi zimetoa utaratibu wa kufanya mikutano ya siasa kwa vyama vyote vya kisiasa, na mkisha kuwa na sheria ya nchi, hakuna mtu anaweza kutoa maelekezo nje ya sheria. Na ikitokea kuna maelekezo nje ya sheria, unahisi haki yako inazuiwa na mtu kinyume cha sheria, unapaswa kwenda mahakamani kupata tafsiri ya kauli ya kiongozi anayoitoa kinyume na sheria ya nchi. Bahati mbaya sana, sikuwahi sikia kama kuna chama chochote kilikwenda kwenye mahakama yote kuhoji uhalali wa kauli ile ya kusema kwamba hakuna kufanya mikutano ya kisiasa. Hakuna, hawakwenda mahakamani sehemu yoyote. Na rais alikuwa ni mwanasiasa pia vile vile, na alijenga hoja tu kwamba kwa sababu nchi zingine baada ya uchaguzi watu hawafanyi mikutano ya mara kwa mara, inakuwa ni kama fujo, ni marufuku watu kufanya mikutano ya kisiasa. Sasa uhalali wa kauli ile ilihitaji tafsiri ya kimahakama. Hilo jambo halikufanyika.
Pengine kilichowatia hofu ni muundo wenyewe wa mahakama, kwamba rais ndio anamteua jaji mkuu, rais ndio anateua majaji, ambako wenyewe walikuwa wanatakiwa waende mahakama kuu ambako majaji wote ni wateule wa rais. Na nadhani wakati huo pia hata jaji mkuu alikuwa amekaimishwa tu wa ujaji mkuu, bado hajateuliwa kushika nafasi yake moja kwa moja. Huoni kama mazingira haya huwa yanawatia hofu wapinzani hata kupeleka kesi mara kwa mara, kwa sababu wanaona kama uhuru wa mahakama nao kuna mahali hivi haujakaa vizuri?
Sasa Bwana Charles na Bwana Zungu, hivi ukisha kuwa na hofu mimi nakusaidiaje? Yaani kama wewe unakuwa na hofu, Mimi nakusaidiaje? Kwa sababu hofu ni kitu cha kufikirika. Tujue ni nani alienda mahakamani kuhoji, mahakama ikamnyima haki. Kwa sababu hizi mahakama ambazo tunasema kwamba zitendi haki, mara ngapi wapinzani wameshinda kesi kwenye hizi mahakama? Lema alishtakiwa pale Arusha mjini mwaka 2010 akipingwa kwenye uchaguzi wake, mahakama ilimpa haki, sio? Akina Mbowe wameshtakiwa mwaka 2018 19 kwa makosa mbalimbali, mahakama ya rufani iliwaachia huru, sio?
Nimerudishia ubunge.
Ni mahakama hizo hizo. Kwa hiyo ukiniambia mimi mahakama zitendi haki kwa wewe unaogopa kwenda, sasa hilo ni jambo jingine. Hakuna namna ambayo tutamsaidia mtu ambaye anakuwa na mashaka na vyombo ambavyo tunavyo. Lakini mimi nadhani hizi ni hoja ambazo, na kama ni mashaka sasa, basi mimi nadhani kama hatuamini mpaka sheria, kwa sababu majaji ni kaka zetu, baba zetu, ndugu zetu, tuko nao kwenye harusi, tuko nao kwenye send off. Kwa mimi ungeniambia kuna mtu alikwenda mahakamani akajenga hoja akanyimwa haki, mimi kama mwanasheria naweza kujadili jambo hilo, lakini hofu ni ngumu sana kuijadili.
Na hapo hapo kwenye masuala ya kisheria tusaidie katika hili. Huoni kwamba yapo baadhi ya mazingira ambayo vyombo ambavyo havitakiwi kufungamana na chama vinafanya na kupelekea wapinzani kuona kama wanaonewa? Kwa mfano, ipo clip moja ambayo ilitambaa sana ikimuonyesha moja kati ya maaskari wa polisi akimwambia mwenyekiti wa Chadema, na alikuwa mgombea wa jimbo la Hai, kwamba umshindi yule, hata ufanyaje yule mshindi
Ushindi wewe, ushindi, umshindi huyo.
huyo ni askari wa jeshi la polisi. Lakini pia marehemu Jonathan Shana ambaye aliwahi kuwa kamanda wa polisi Arusha Pwani, kuna kipindi aliwahi kucheza nyimbo ya Chama cha Mapinduzi CCM na akiwa na sare za polisi. Sasa huoni kama haya ambayo wanafanya wapinzani wanaweza wakaona kwamba hata hili jeshi la polisi linaweza likatumika na Chama cha Mapinduzi, kwa kukutolea mfano haya matukio mawili?
Ndio nakubali kwamba ni kosa kisheria.
Na ni kosa kisheria au ni sahihi?
Vyombo vya ulinzi na usalama vyote vina sheria zinazoongoza vyombo hivyo, na sheria mojawapo, vyombo vya ulinzi na usalama havitakiwi kujihusisha na masuala ya siasa, na watumishi wake wa vyombo vya ulinzi na usalama hawatakiwi kuwa wanachama wa chama chochote cha siasa. Kwa hiyo inapotokea askari au mtumishi wa chombo cha ulinzi na usalama amejihusisha kwa kificho au hadharani na masuala ya kisiasa, anatakiwa kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria za nchi yetu, na hilo jambo linapaswa kuwa hivyo. Na ni bahati mbaya kwamba bahati mbaya ni kwamba sijafuatilia kama yule askari wa Hai, kama serikali ilimchukulia hatua gani.
Ila hatukupata taarifa yoyote kama alichukuliwa hatua au unasemaje Charles?
Nadhani
Inawezekana hatua zimechukuliwa kwa ndani au inawezekana pia hazijachukuliwa.
Ala.
yes.
Yeah.
Kwa hiyo mimi siwezi kujua, lakini utaratibu wa kisheria ni huo, na mimi kama mbunge, mimi kama mwanasheria nafahamu ni kosa kubwa kwa chombo cha ulinzi na usalama kujihusisha aidha kwa kificho au hadharani na masuala ya siasa. Yes.
Kuna watu wanaamini Freeman Aikaeli Mbowe ndio icon wa siasa za upinzani hapa nchini, na kuna watu wanamtaja kama ni mwanasiasa bora zaidi kuwahi kutokea kwa upande wa vyama vya upinzani. Wewe umekuwepo vyama vya chama cha upinzani cha Chadema, lakini pia ni mwana CCM, na wapo pia wana CCM ambao wanakiri kwamba Freeman Mbowe ni mwanasiasa wa viwango vya juu zaidi kuwahi kutokea kwa upande wa upinzani hapa Tanzania. Wewe unasemaje kuhusiana na hilo ukiwa ni mbunge wa CCM?
Labda kabla sijajibu hilo swali, ningejua kwanza wanasema ni mwanasiasa bora kwa sababu gani?
Hoja zao nyingi wanazungumzia namna ambavyo anafanya siasa za kimkakati, jinsi alivyokichukua Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kikiwa sio chama chenye nguvu kwenye siasa za Tanzania, na kukifanya kuwa chama chenye nguvu ndani ya muda mfupi sana kutoka 2004, 2005, 2010 mpaka 2015. Na nyakati fulani ngumu ambazo chama hicho kimekuwa kikipitia, amekuwa akikivusha kama mwenyekiti kwa namna ambayo watu hawatarajii.
Umeliweka vizuri. Mambo mawili ni ya kweli kuhusu Freeman Mbowe. Jambo la kwanza, Freeman Mbowe ni mwanasiasa ambaye huwezi kumpuuza katika medani za kisiasa. Ni mwanasiasa ambaye huwezi kumpuuza. Amekuwa mbunge zaidi ya vipindi viwili.
Amekuwa mwenyekiti wa chama cha Chadema kwa miaka mingi tu na amefanikiwa kuwa na wabunge wa kutosha zaidi ya 100, sio? Amefanikiwa kuunda Ukawa na wale wenzake wakapata mgombea, wakapata pakakula asilimia zaidi ya 39 nadhani, sio?
39 ndio.
Kwa hiyo huwezi kumpuuza Freeman Mbowe kwamba hafahamu siasa. Kwa ni mwanasiasa ambaye ana uwezo wa kisiasa. Lakini sifa ya pili ya Freeman Mbowe ambayo ni sifa ya kweli, Mbowe ana uwezo mkubwa wa kueleza masuala mbalimbali ya kisera na masuala mbalimbali ya kichama. Kwa hiyo kama Freeman Mbowe angelikuwa yuko Chama cha Mapinduzi, angelikuwa mwanachama bora sana.
Kwa hiyo unamuita, unamsihi kwamba ajiunge na Chama cha Mapinduzi.
Ndio. Ndio.
Unamshauri Mbowe ajiunge na Chama cha Mapinduzi?
Ndio. Yes, kwamba kwa uwezo ule anautumia vibaya. Angekuwa Chama cha Mapinduzi, angekuwa na msaada mkubwa zaidi.
We.
Ndio.
Na katika hilo hilo, hivi kwa nini kunakuwa kuna heka heka hususan katika kipindi cha awamu ya 5 2015 hadi 2020 katika yale maeneo ambayo unakuta mbunge ni wa upinzani anaingia kwenye heka heka aidha na mkuu wa wilaya ama mkuu wa mkoa? Ishawahi kutokea kipindi fulani Mrisho Gambo akiwa mkuu wa mkoa wa Arusha walizozana hadharani kabisa na Mheshimiwa Godbless Lema na kwingineko huko.
Pale Arusha ndio. Na Lema.
Hapa inakuwa ni kwamba wale wanakuwa wanapewa mission maalum kwamba yule nenda kamfanyia hivi na hivi, akisha 2000 na ngapi tunachukua jimbo, ama inakuwa ni nini pale, ama inakuwa ni utovu wa maadili? Kwa sababu sehemu ambapo iko CCM na CCM mambo ni shwari, sehemu ambazo baadhi walikuwa CCM na Chadema kulikuwa kuna shughuli.
Bwana Zungu, utafiti wako ufanye vizuri. Mivutano kati ya wabunge na viongozi wa serikali wakiwemo wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa sio tu kwenye majimbo ya upinzani, sio kweli. Kama mnafuatilia mwaka jana Arusha, Gambo huyo huyo ulimsikia akilalamikia viongozi wenzake wa serikali, kama mlikuwa mnafuatilia.
Si ndio nasema mmewamaliza wao, sasa hivi mnapambana nyie kwa nyie.
Sasa nataka kujibu hiyo sasa. Yako maeneo kabisa kuna migogoro ya mbunge na wakuu wa wilaya. Tumeshuhudia mkoa wa nafikiri ni mkoa wa kati ni Shinyanga ama Mwanza. Kuna kipindi wabunge wa maeneo yale wakamlalamikia sana mkuu wa mkoa kwamba anazuia choroko za wananchi na kadhalika. Jambo likawa kubwa, ukawa ni mtafaruku mkubwa sana.
Hiyo nasemea mifano yote miwili ni ya awamu ya 6 ambayo umeitoa.
Yes, awamu ya 6.
Utanisaidia na mifano ya awamu ya 5, migogoro baina ya CCM na CCM kwenye ya mbunge wa CCM na mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa.
Sasa awamu ya tano siwezi kukumbuka sana, lakini nilikuwa nataka tu kusema kwamba inatokea hata kwa wabunge wa CCM na ma-DC wa chama tawala kile kile. Na sehemu nyingi sababu huwa ziko kadhaa. Moja, unakuta liko eneo mkuu wa wilaya na yeye ana mpango uchaguzi ujao agombee kwenye jimbo hilo, au mkuu wa mkoa kwenye eneo hilo ana mtu wake anamwandaa.
Ala.
Kwa mivutano hiyo inakuwepo ya kisiasa. Au wakati wa uchaguzi kulikuwa na makundi, mkuu wa wilaya alikuwa na mtu wake uliyemshinda kwenye uchaguzi, au mkuu wa mkoa alikuwa na mtu wake. Hayo mambo yapo, na hayapo tu kwa sababu ya Chama cha Mapinduzi. Mahali popote kwenye binadamu, kwa sababu siku zote binadamu ni watu ambao pia wanaangalia maisha na fursa. Mahali popote kwenye binadamu lazima kuna changamoto. Kwa sio kwa sababu ni mbunge wa upinzani na Chama cha Mapinduzi, hapana, si kweli.
Ala.
Nafikiri kama kumbukumbu zangu ziko sawa, mkoa wa Njombe ndio mkoa pekee ambao ni miongoni mwa mikoa kadhaa hapa nchini ambayo haijawahi kuonja ladha ya kuchagua mbunge wa upinzani.
Ndio, ndio, ndio.
Njombe, si ndivyo? Unadhani kwa nini wananchi wa Njombe wenyewe kupokea upinzani hata mbunge mmoja tu kwa miaka yote imekuwa ni vigumu, tofauti na wabunge wa maeneo mengine, Mtwara, Lindi, Dar es Salaam, Arusha, Mbeya, maeneo mengi, Singida, kote huko wameonja ladha ya kuchagua watu kutoka upinzani. Njombe pamekuwa pagumu sana, mpaka Tanga wameshachagua watu wa upinzani, lakini Njombe pagumu sana kwa upinzani. Ugumu wa upinzani kupenya Njombe unatokana na nini? Kwa sababu wewe ulikuwa upinzani na baadaye ukaona mambo magumu, ukaingia Chama cha Mapinduzi ambako umekuja kuwa mbunge.
Mambo yako mawili kama nilivyokuwa nimeongea mwanzo. Ili upinzani ushinde kwenye eneo, unahitaji CCM ifanye makosa.
Inapotokea kwenye eneo hilo CCM inafanya vizuri mambo mengi, ni ngumu sana chama cha upinzani kupata nafasi.
Kwa maana hiyo Njombe mambo ni shwari, kazi nzuri inafanyika.
Kwanza utafahamu mambo mawili matatu. Njombe hata katika mfumo wa chama chetu umekuwa na bahati ya kuwa na viongozi wengi wa kitaifa kutoka mkoa wa Njombe wanaofanya kazi nzuri sana kwenye Chama cha Mapinduzi. Sasa ule uwezo wao wa kusaidia chama na serikali wanaufanya pia katika mkoa wa Njombe. Kwa wananchi wa Njombe kwa ujumla wake, naweza kusema wanaelewa vizuri CCM na falsafa yake pengine kuliko maeneo mengine, kwa tafsiri hiyo ambayo unapenda kujua. Kwa maana nyingine ni kwamba kama ni msikiti, wananchi wa Njombe ni waumini wazuri wa msikiti. Ndio.
Bwana Zungu, tuhitimishe bwana Edwin Swalle, mbunge wa Lupembe pale Njombe, kama una cha kuhitimisha naye kwa sababu
Kwa kweli. Mi moja tu la mwisho nisaidie ufafanuzi dakika chache kwamba baadhi ya wapinzani wakienda CCM wanapata nafasi tena kwa muda mfupi za kuwa viongozi.
Ndio. Sio kweli. Sio kweli.
Patrobas
Sio kweli.
Baadhi yao.
Katambi, baadhi tutoe mifano basi, tukupe mifano, tumpe mifano miwili mitatu. Patrobas Katambi alikuwa mwenyekiti wa Bavicha, unafahamu sasa hivi ni naibu waziri, kabla hapo alikuwa mkuu wa wilaya hapa hapa Dodoma. Kina Juliana Shonza, au ni baadhi, wako wengine wengi. Kitu ambacho pengine Chadema wanaamini ama wapinzani kwamba wenyewe wana uwezo mkubwa wa kuandaa vijana wakaimarika, wakawa wanajenga hoja mpaka CCM mnawatamani.
Sio kweli.
Na John Heche juzi, kwa kuongezea swali lako, nilimsikia akisema kwa inavyoelekea ipo siku mwenyekiti wa CCM taifa, ipo siku mwenyekiti wa CCM taifa atakuwa ni aliyewahi kuwa kiongozi wa upinzani hapa Tanzania, kwa sababu wapinzani wengi walioingia CCM wameshapata vyeo sehemu tofauti tofauti, kuanzia kwenye baraza la mawaziri mpaka kwenye Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo anaona kwamba kwa inavyoelekea ipo siku mwenyekiti wa CCM taifa atakuwa ni aliyewahi kuwa kiongozi wa upinzani.
Hata wewe pia ukapata nafasi ya kugombea ubunge. Ndio.
Kwanza niseme mambo mawili ambayo pengine watu wanachanganya. Sifa ya kuwa kiongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi sio kwa sababu litoka chama fulani cha kisiasa. Sifa za kuwa kiongozi zipo kwenye miongozo ya Chama cha Mapinduzi, na unachaguliwa na wanachama kwa uwezo wako na sifa ulizo nazo, kama ilivyo kwa na CCM wengi ndani ya chama. Na ndio maana nasema ukisema kwa sababu umehama kwa unapata cheo Chama cha Mapinduzi, sio kweli. Hapa nchini wamehama wanachama maelfu wa vyama vingine kwenda CCM, ambao ni haki yao kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu. Wako vyama vya CUF, ACT, Chadema na kadhalika, wengi wamehama na nyinyi wote mnawajua. Lakini sio wote wanaokwenda CCM wanapata nafasi. Kwa sababu gani? CCM kuna vigezo. Ukimiti vigezo vya kuwa kiongozi ndani ya CCM utapata ridhaa ya uongozi. Na ndio maana mimi nilipata ridhaa ya kuwa kiongozi wa CCM, sio kwa sababu nilihama, kwa sababu nilikuwa na sifa na watu waliniamini kwa sifa zangu wakanipa nafasi ya kuongoza. Ndio.
Bwana, tumekuwa na mazungumzo mazuri hapa Dodoma. Dodoma tupo Morena Hotel hapa, tulikuwa tunazungumza na mbunge wa jimbo la Lupembe, wakili Edwin Swalle ambaye ni mbunge kule Lupembe, jimbo la Lupembe, mkoa wa Njombe, lakini pia aliwahi kuwa kiongozi katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Yeye ni mbunge ambaye ameingia bungeni mwaka 2020. Tumezungumza naye mambo mengi sana hapa. Asante kwa ambaye umekuwa ukitufuatilia kupitia Wasafi Media YouTube channel, lakini asante kwa wewe ambaye unatufuatilia pia kupitia Wasafi TV kote Afrika, kupitia DSTV na vingamuzi vingine vyote hapa Tanzania. Charles William pamoja na Zungu, mpaka wakati mwingine tena kwenye Msumari wa Moto, tukuage na tukutane tena hapa hapa Wasafi TV, Africa is watching.
Huu ni msumari wa moto.